Joyce Amlike Jata. Elekezwa na mwanaume, kwa hiyo watoto nilikuwa nashindwa kuwasomesha na kula chakula, nilikuwa kwenye nyumba ya nyasi, ndio maana TASAF ikanionea huruma. Kwa hiyo saa hizi sikuwa na nyumba, nimejenga nyumba, nikanunua kashamba kidogo.
Kwa jina naitwa Lusekelo Ezroni Masegera, natokea kijiji cha Mpombo, kitongoji cha Minyala. Kwa mafunzo haya ni tuliyoanza, tulianza na ni kama mimi nilianzia na mradi wa kuku, nikafuga kuku. Baada ya kuku nikanunua ng'ombe. Baada ya ng'ombe nikaendelea kufuga ng'ombe na kufuga kuku, lakini bado mafanikio nikaona yanaendelea. Baada hapo nikanunua shamba la migomba, ndio mpaka hapo sasa nina ng'ombe moja na kindama.
Kwa majina naitwa Atupele Kingi Mwasomola, natokea kijiji cha Katumba, Ibigi. Mimi ni mlengwa, ni mnufaika katika TASAF. Mimi mara ya kwanza nilikuwa nakaa mtaa pale juu Ibigi, hii mtaa huu wa Ibigi. Sasa yani kutokana na TASAF imenisaidia. Nilikuwa sina nyumba, nilikuwa nakaa nyumba ya udongo, hapa ilikuwa ni kwa wazazi. Sasa hapa nilikuwa na uwanja. Nilivyokuwa na uwanja, lakini nilivyoingizwa kwenye mpango wa TASAF, tulivyopewa hela za kwanza kabisa, zikanisaidia kupeleka shuleni watoto na kuendeshea maisha. Tukapewa kazi ya kufanya kujenga, ukakatokea mradi wa TASAF kujenga daraja. Tulivyopata zile hela za nani ndo hizo, nikaanza biashara. Nikaanza biashara ndogo ndogo, nikawa nanunua miti, apasua kuni za kutumia majumbani, nilikuwa naziuza. Nilivyoziuza, tulivyomaliza ule mpango wa nani wa kujenga daraja, tulivyopata zile ruzuku zetu zile za nani mpango wa kujenga daraja, ndo hizo nikaanzia biashara. Biashara ikawa imeendelea kukua, nikanunua nguruwe. Nilivyonunua nguruwe, nikawafuga wale nguruwe, Mungu akanisaidia, wakakua, wakaanza kuzaa watoto, vitoto, nikaanza kuuza vitoto, nikanunua. Sasa tulivyoanza tena mpango wa kisima, ndo nikaanza tena zile za hela za kazi zile, naendelea na nanunua tofali tipu moja naweka, nikinunua mchanga tipu moja nilikuwa naweka, nikaanza kwanza kujenga nyumba.
Lydia Mwakatumbula, mratibu wa TASAF halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Kwa utekelezaji wa miradi ya TASAF tumeanza tangu mwaka 2000 kwa hii awamu ya mpango wa kunusuru kaya maskini tumetekeleza katika awamu mbili, awamu ya kwanza na awamu hii ya pili ambayo tunaendelea nayo moja. Baada ya kugawana na kuingiza vijiji vipya, sasa hivi vijiji vinavyotekeleza miradi ya PWP ni 125. Ina maana vijiji vyote kuna shughuli ambazo zinafanyika. Vijiji 79 vilikuwa na miradi awamu ya kwanza na ya pili, lakini vijiji 46 vimeanza wakati huu hii phase 2 vimeingia. Kwa hiyo wao watatekeleza kwa awamu kwa mara ya kwanza. Na halmashauri ya wilaya ya Rungwe kwa jumla ina vijiji 125 vinavyotekeleza mpango na jumla ya walengwa 5171. Utekelezaji katika awamu ya kwanza ulifanyika kwa vijiji vya 79, miradi yote ilikamilika na inaendelea kufanya kazi. Awamu ya pili tumetekeleza miradi 83 imekamilika na inaendelea kufanya kazi. Kwa awamu hii tumeibua miradi 130 Katika hivyo vijiji 125 ndio ambavyo tunaendelea kuvitekeleza kwa mwaka wa fedha huu 2022 2023. Na kawaida hii miradi huwa inatekelezwa kwa miezi 6 na katika mwezi wanafanya kazi siku 10 na kwa siku wanalipwa shilingi 3,000. Kwa hiyo yule atakayehudhuria kwa siku zote anaweza akapata fedha kwa mwezi 30,000, na kwa miezi 6 ukizidisha hapo inakuwa ni 180,000.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.